La mwisho, video yako ni kali sana, hongera sana kwa hilo. Lakini pia Angel Nyigu kama ambavyo umemtaja, amehusika kwa video vixen, lakini umempa heshima pia.
Yeah. Sana.
Video yako ukubwa wake unachangiwa na Angel Nyigu kwa kiasi gani?
Sio kwamba tu unachangiwa na Angel Nyigu. Tuseme kwamba video yangu inachangiwa na uzuri kwanza wa nyimbo.
Yeah man.
Director Majagi amesimama kwenye sehemu yake, amefanya kitu kizuri sana.
Yeah man.
Washiriki wote ambao wameshiriki kwenye ile video, Angel na madansa wengine kina Rujo dansa.
Yeah.
Kwa hiyo mimi naamini kwamba sio tu Angel, basi watu wote ambao waliperform kwenye ile video walisimama kwenye nafasi yao, lakini wengine wanasema kwamba labda ukubwa wa Angel. Hapana, mimi nasema kwamba kazi nzuri, unaweza kufanya kazi na Angel lakini usipushi ikafikia kule ambako labda kwamba mimi nikifanya kazi na mtu fulani basi inaweza ikawa kubwa. Haiwezi ikawa kubwa kama hauwezi kupush.
All right.
Mimi kazi imeenda viral, imekuwa kubwa kwa sababu nina push. Hicho ndio kitu ambacho watu inabidi waelewe. Sio kufanya kazi. Kuna wasanii wangapi wanafanya kazi na wasanii wakubwa tu, umeona?
Yeah.
Lakini hizo collab hata mtaani hizo ngoma hazisikiki, hazifanyi. Lakini yote kwa sababu gani? Hakuna nini pushing kubwa ya uwekezaji ambao unatakiwa uwekezwe kwenye zile projects ambazo watu ambazo wanazifanya. Tunapofanya kazi tusiishie kuzifanya tukarudi tukalala tu geto tukabaki kuzisikiliza au kuzitazama. Hapana, inabidi tuzitoe mtaani, tuzipeleke kwa wadau wazione kwa wingi sana. Yeah, hiyo ndo nadhani itaongeza chachu ya vijana wengine pia walioko mitaani kutamani na wao siku moja kuamini kwamba wataishi kwenye ndoto zao kama hivi.
Yeah. Okay.
Yeah.
Le kwenda hivi. Kule Tabora ni kitu gani ambacho nakifanya nje ya muziki? Manake ni ngumu sana kuona vitu kama hivi, mtu anakuja da anarudi Tabora.
Mimi nimetengenezwa nikiwa mtoto mdogo sana, nipo kwenye muziki natengenezwa na Kasu Music, ndio lebo ambayo imenichimbua au iliona mizizi yangu au iliona ukucha wangu nikiwa nipo kijijini.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo walinitoa nikiwa kijijini Misole nikiwa mtoto mdogo sana na kunileta Tabora mjini.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nimekuzwa maisha yangu nikiishi studio, yani nikilala studio, nikiamkia studio, nikiimba studio na nikioga niko studio. Mpaka sasa nashukuru naishi kwangu baada ya kutoka studio. Kwa hiyo hakuna kazi nyingine ambayo nafanya zaidi ya kuishi kwenye muziki, kwa sababu bado sijaweza kupata matunda ya kusema kwamba nitapata hela fulani sasa hivi nikawekeze kitu fulani, lakini naamini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu muda ukifika nitaanza kuvuna chochote kitu kupitia muziki wangu, basi nitaingia kwenye biashara pia, nafanya muziki, lakini nitaingia kwenye uwekezaji mwingine pia, lakini kwa sasa hivi hapana.
Muziki. Okay. Tuendelee kwenda. Wakati huo pengine pia kuna namna unaweza ukawa unaona muziki wa Bongo Flava ambavyo unazidi kwenda. Juzi kati hapa Marioo ameachia ngoma yake inaitwa Ha Ha Ha. Leo hii jana, I mean jana ameachia video yake, nadhani utakuwa umeona. Wapo wasanii wengi sana mle ambao wamewekwa kwenye video hiyo. Tafsiri ya watu wengine wanasema kwamba ni kama vile Marioo amewa disrespect ma legend kwenye hii game kuwaweka pamoja kwenye video. Mtazamo wako uko vipi kutokana na hilo, lakini pia unajionaje ikitokea ungekuwa kama ni wewe?
Hapana, mimi sioni kama amewachukulia poa au amewachukuliaje, lakini mimi naamini kwamba amewaheshimu kwa sababu kuna watu ambao wamemtangulia kwenye game, wapo mule kutoka kitambo, wamefanya vizuri, na yeye alikuwa ni miongoni mwa watu ambao wanajifunza kupitia mabrother ambao walikuwa wamemtangulia.
Yeah man.
Kwa hiyo mimi nasema kwamba ni sehemu tu ya heshima pia na shukrani kuleta kwenye game yetu, kwenye muziki wetu pia Bongo Flava. Kama mimi nilichokifanya kumpa featuring Angel Nyigu, yeah, kwenye video, ameonekana kwenye video ni tofauti na watu wengine walikuwa wanamtumia Angel.
Yeah man.
Angel watu wengine wamemtumia kama sehemu ya dancer, lakini mimi nimempa ile heshima ya kuwa sehemu ya video vixen pia ni dancer.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mimi naamini kwamba hakuna chochote kibaya ambacho ni tofauti tu na watu labda wanaweza kuwa wanavyofikiria au wanavyotafsiri, lakini kwa upande wangu mimi naona ni sehemu tu ya heshima.
Okay.
Amerudisha fadhila kwamba anawakumbuka na anawapenda na ana appreciate kile ambacho wanachokifanya wao toka kwa hivyo.